Unalia nini ndugu yangu?
Ndugu yangu aache tu. Nilikwenda kumuona kakake Mariam ule Thomas ili nimwambie kama nampenda sana dada yake. Sikupata hata bahati ya kumwambia. Akanishika na kuanza nipiga kunichania nguo.
Kwani Thomas anajikuta nani kabisa? Kwani Thomas yeye anajikuta anamaliza kabisa kwenye mtaa. Alichonifanyia atajutia tu.
Unamaanisha nini? Kwani nataka kupiga?
Hicho kitendo alichokufanyia ndio amenifanyia mimi. Sio kunipiga tu. Hata na mimi hata shati langu amelichana. Chini kwa.
Una uhakika? Kama nilivyo fresh basi. Kama nilivyo fresh.
Sawa.
Maana najikuta sana huyu. Hivi unaweza ukaniambia unatoka wapi? Nakuuliza, unaweza ukaniambia unatoka wapi?
Natoka kuvua kaka.
Tokea asubuhi hata dada yako sijamuona. Wewe unatokea kuvua. Ni mara ngapi nishakupa honyo usiende baharini kuvua samaki ndugu yangu? Nakuuliza ni mara ngapi nishakupa honyo usiende baharini kuvua samaki? Unataka niseme nini unisikie? Unataka niongee nini unielewe wewe? Eh? Amis. Hebu leta kwanza hisani hapo. Hivi niongee kitu gani unielewe wewe? Sasa kitu nitakwambia ni hichi. Unabaki ni kutoa hapa nyumbani kufukuze, kama utakufia huko na kufia huko tu.
Ndio nasikia jinsi ambavyo unaongea. Lakini kwa ukijua kuwa hakuna kazi mbaya kaka yangu. Ndio, kuna wakati ambao waga nahitaji hata faraja yako, kuna wakati ambao waga nahitaji hata support yako kwenye kazi yangu kakaangu, lakini yote hakuna. Hivi wewe utaniambia na ni kazi gani ambayo wewe unaifanya hapa?
Unahitaji faraja yangu eh? Si unataka support yangu? Sasa support yangu ni hii. Sasa nasema hivi. Kule wako huyu mara yako wa kwanza na wa mwisho. Nikikuona tena unatoka hapo unaenda baharini kuvua samaki, nitakutoa hapa mazima. Kama utakufa unakufilia mbali huko. Afu muone. Mimi naenda muangalia Mariam kwao. Endelea tu utanijua kama mimi nani hapa. Pumbavu wewe. Mbwa. Unajua kikweli mimi nakupenda sana. Afu kuna vitu muhimu sana ambavyo nataka nikufanyie. Lakini kila nikikumbuka kale wa kaka yako nashindwa hata nianzie wapi.
Kwa hiyo unamuogopa kakaangu?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mapenzi yangu mimi naona mtia kaka.
Baby. Unajua kaka yako anakuwa mkatili sana. Na kila kilichoonja moto lazima kitaungua. Kaka yako anazidi kuwa katili sana. Kwa hivyo ananipa hofu sana.
Usijali bwana, mimi nataka kuolewa. Si mimi nimeshakuwa mtu mzima napaswa kuolewa. Ila usijali, itakuwa sawa. Kaka tu atatulia, usijali, mimi nakupenda. I love you.
Kama jinsi nilivyokuambia. Jana nilikuwa na ule binti Mariam. Mtoto tayari kaishazama kwenye mapenzi yangu hapa.
Sawa. Ila unajua tabia za yule kaka yake, yani hapendi kabisa dada yake aguswe kabisa. Yaani yule jamaa namchukia sijui kwa nini. Yaani jamii kuna tabia mbaya sana.
Unajua bahati nzuri kaka yake sijamkuta wala hajatokea. Na kipigo alichonipatia yule kaka yake na kwa kisi dada yake alivyolainika, nadhani dada yake lazima alipie kichapo kwa kaka yake.
Sawa, hilo neno. Na kitu tu naweza kuambia itakuwa nyuma yako. Itabidi kabisa ili swala na mimi niingize mguu. Mradi kabisa kuhakikisha tunafanya jambo juu ya yule jamaa. Maana akija kuendelea vile haitatufunza kitu. Itazidi kuumiza wengine tu.
Sawa. Ila nitakuomba kitu kimoja. Mimi nahitaji support yako. Maana mimi mwenyewe sitoweza zaidi. Ila support yako itanisaidia na sogea sana. Na nitazidi kuwa karibu yako.
Wewe usijali.
Asante.
Utajua nini cha kufanya.
Nakushukuru sana.
Sawa.
Vipi Damas?
Safi kabisa.
Ah, hizi siku ulikuwa umepotea ndugu yangu.
Mamishimishe tu, wala sijali.
Tash.
Vipi? Kaka yupo?
Kaka. Ah, sijui kama yupo. Sijui kama yupo ndani wala ametoka, sababu mimi natokea huku chini. Hata ndani kwenye sijaingia. Damas, hivi amepata fursa ya kuongea na wewe. Nilikuwa nasema hivi. Ile siku tulikutanaga mimi na wewe kule juu nikakupiga kofi, samahani. Na nilikuwa napenda mimi na wewe tungeweka utofauti wangu mimi na wewe pembeni. Chochote utakachoniambia mimi naweza nikakutimizia.
Sawa, nakuelewa Mariam. Ila
We Marimi, unajibamba nani pau mwingine mpaka ukie kusumbulia na dada yangu? Weye uko nani? Ah, iko sa vile we hauyaniyaka mie bien. Sasa nitakuonesha kitu moya. Sasa ushike mbele. Nitakuonesha combien de fois jua nini muntu mweusi alizalikaka pagiza. Marimi we. Ngunguzi.
Kaka Thomas nini?
Combien de fois nilishakukataza hapa pa nyumba kwa nafika bakeni bemishi yuwe.
Si alikuwa anakufuata, basi alikuwa ananifuata mimi.
Alikuwa ananifuata mie, eh? Mwa alikuwa ananifuata mie mpaka wewe ndo unaanza kusumbulia naye. Jua nini ya kuniita papa nyumba?
Mimi basi najua kama uko mnyumba.
Ah, hakuyua. Sasa mimi nakuonesha hivi. Mari, siku nyingine tena ukiniletea kabatu bene hapa pa nyumba bemishi yuwe, nitakukata kichwa. Na huyu garçon siku nyingine ikimonaka hapa, maisha kitoka hapa mkono wangu. Unanishikia we?
Kaka nishakuchoka na mimi. Sasa nisiku naongea na watu kwa sababu gani?
Hesh.
Hata nifushe kinywa nishakwambia. Kwa sababu gani hutaki niwe naongea na watu? Watu kuja kuangalia hapa na kuja kuniangalia mimi kweli? Nishakuchoka bwana.
Sasa hapa pa nyumba deja tushako banombe bawili mie na.
Eh.
Ah, mie na tushako baba nombe bawili eh. Si niko nakuonesha wewe Mari. Kawe.
Eh, ndio. Kwa sababu ndio nataka niwe mwanaume. Wewe unanitia ndani ya wanaume. Sio hutaki niwe naongea na wanaume.
Kama mie niko nakutia vile niko chunga heshima yako hapa pa mwingine. Sasa mimi nakuonesha hivi Mari, unatapenda kunipanda mie wapi? Sasa mimi nakwambia hivi, siku ingine tena nikionaka mtu mwenye maisha hapa, maisha yako itakuwa pa mkono wangu. Na hivi mimi nasema hivi, sasa vile mwenye parcel, siku ingine nikikuona nitakukata mikulu. Wewe.
Karibu. Sasa hizi. Sawa, sio. Basi hapa si nyumbani. Sawa.
Nzuri labda ya kwenu.
Ah, nashukuru Mungu wifi yangu, nisikuruanishi.
Eh. Mm. Ae, muko bien.
Nashukuru Mungu dadangu.
Alienda wapi kakako?
Ametoka enda sokoni.
Eh, eh. Anaenda mpaka soko. Hata zifuta utatumbako hizo franga huko kusoko.
Anaenda napo anaenda kuniemelea hivi nasubiri tu alete mboga hapo tuanze kupika.
Anakuchunga sasa kweli.
Yeye basi.
Ewa mimi sikuwa mrefu nileta hapa. Kosa nikulota leo. Maana sijui kama niliwaza aye. Hivi gisi mko mbali na kakangu. Sifurahi hata. Simfia simuone. Mko achunga nini? Eh, manchoshi.
Kuoana haina shida wifi yangu, kuoana haina shida hata moja kabisa, kuoana haina shida, ila kikwazo kikiko hapa.
Mhm.
Kaka yangu kila nikipanga hivi tukipanga hivi kila tukipanga hivi yani tukienda na kakako hivi tunajua yani siku fulani tarehe fulani. Basi hiyo siku sitakuwa kama nitafungiwa ndani ndio hivyo.
Eh.
Wala ninakwambia.
Usinifurahishe kweli. Ushakuwa deja mtu mzima dada, unapashwa jitengenezea maisha yako wewe peke. Leo ni kakako kwa kuchunga leo, kesho sawa, sikatali. Ule mwafi je? Au we
Ni hatari.
mjiangalie mtoto wetu.
Ni hatari, ni hatari mama yangu. Sijali, sijali tutaangalia. Tutaangalia mwezi siku kwanza gisi vitaenda.
Okay, sawa, na ndio nileta tu hiyo hapo. Sikia na vingi.
Hey, nashukuru.
Okay, na shida, bye. Sikawi yangu hapo.
Sawa, ewa. Nashukuru na sisi kwa sababu kwenda bila kula tena.
Eh, kawaida ile mtoto wetu, bye.
Ni hatari. Haya, utawasalimia. Haya.